ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حقا تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. يا عباد الله، أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم الاستقامة في العبادة كرامة. الاستقامة في العبادة كرامة. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho, nachoomba tu niombee dua kwa sababu afya yangu kidogo haiko vizuri. Allah niwezeshe niweze kumaliza hutuba kwa salama. Na hali unajua sisi hatuna garantii na masala ya kiafya, nilivyoamka tofauti nilivyokuja huku. Sasa haya ni miongoni mwa makadiri ya Allah tabaraka wa taala. Ama hutuba yetu ya leo inasema al-istiqamatu fil ibada karama, wana msimamo katika ibada, wana msimamo katika ibada, kuendeleza ibada bila kuacha, hiyo ni karama. Karama ni kitu gani? Karama ni kitu ambacho mwanadamu anapewa zawadi na Allah tabaraka wa taala. Ana uwezo wa kujua mambo ambayo wewe hujafahamu, ana uwezo wa kupewa fursa ya kuomba dua, dua zake ni makubuli. Ana uwezo wa kufanya lolote akamwambia Allah tabaraka wa taala na akatekeleza. Hii ndio karama. Pamoja na kwamba karama ni jambo kubwa, ina maelezo mengi, lakini moja ya karama ni hiyo kwamba kudumu ndani ya ibada, basi hiyo ni karama. Naomba katika muda mfupi nitakaotumia tuwe pamoja. Nahnu sumna Ramadhana, sisi tumefunga mwezi wa Ramadhani. Nahnu waqafna al-layl, sisi tumesimama nyani ya usiku. Nahnu tarakna at-ta'ama wash-sharaba wash-shahawati al-halala, sisi tumeacha vyakula vyetu na vinywaji vyetu na mambo ya kimwili ambayo ni halali. Wasalna sallaina salata tarawih, tumesali sala ya tarawih. Wa qara'na al-Qur'ana al-karima, na tumesoma Qur'ani sana. Wa dhakarna Allah kathira, na tumemtaja Allah kwa wingi. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na tumemsalia Bwana Mtume rehema na amani ziwe juu yake. Walistighfar, na tumeomba msamaha sana. Wa tauba, na tumefanya tauba. Wa sadaqa, na tumetoa sadaka kwa wingi. Anasema dhalika biajli llahi tabaraka wa taala, hilo ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunarudi kwenye aya. Allah anasema hivi, inna alladhina qalu, hakika wale waliosema, rabbuna Allah, kwamba Allah ndiyo mola wetu. Hawa thumma istaqamu, baada kusema Allah ndiyo mola wetu, kisha wakawa na msimamo bila kubadilika. Hawa watu Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, kipindi ambacho roho zitatolewa.
Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na vile vile furahieni pepo ambayo mlioahidiwa. Au malaika wakishasema maneno yao wanaendelea, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi unaotuona tulikuwa ni wapenzi wenu katika maisha ya dunia, tulikuwa pamoja na nyinyi kwa sababu nini? Mlimshika Allah tabaraka wa taala. Anasema wa fil akhirah, na huko akhira vile vile, nahnu awliyaukum, sisi tutaendelea kuwa ni wapenzi wenu, kuwa ni marafiki zangu, tutakuwa ni marafiki zenu. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko peponi mna kila kitu ambacho kinahitajika katika nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na vile vile ina kila chochote ambacho kinahitajiwa na nafsi yenu kipo. Nusulan, hiyo ni karamu min ghafur rahim, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ambaye ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Waislamu, kwa kuwa tumefanya haya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, idhan kad asbahna karaman, sisi tumekuwa ni wacha Mungu, wa qulubuna istaqamat, na mioyo yetu imesimama vizuri. Kaifa naudu fi zamanina, vipi turudi katika yale mabomba maovu ambayo tulikuwa tukiyafanya? Baada ansarna awliya Allah, baada ya kuwa sisi tumekuwa vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Hal turidu an takuna fi hadhihi firqa? Hivyo Muislamu mwenzangu, unataka kuwa katika kundi hili? Kundi hili ni kundi baya, ni kundi ambalo siku ya Kiyama litapata shida. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Furqani sura ya 25 aya ya 27 mpaka 29, Allah anasema yauma ya'addu dhalimu yadayhi, wakumbushe ya Muhammad siku ambayo madhalimu au dhalimu atakapouma vidole vyake kwa kusikitika, ya kulu atasema ya laitani, ole wangu mimi, ittakhadhtu maa rasuli sabila, lau ningelimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni njia yangu iliyo sahihi. Ya wailata laitani lam attakhidhu fulana khalilan, ah, ole wangu, maangamio yangu, bora nisingefanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri baada idh jaani, huyu bwana amenipotosha baada ya kufikiwa na mawaidha. Wa kana lishaitanu lilinsani khadhula, shaitani tabia yake ni kumteka mwanadamu. Ya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala kad a'adda lilmuslimin aljanna, Allah amewaandalia watu wema pepo. Pepo Waislamu msilale, angalia, sikiliza vizuri. Allah ameandaa pepo, fiha ma la ainu ra'at, ndani ya pepo kuna vitu ambavyo jicho halijapatapo kuona, wala udhun sami'at, wala sikio kusikia, wala khatara qalbi albashar, wala kupita katika hisia mwanadamu. Isma'u qawluhu sallallahu alaihi wasallam, hebu sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu yasikilize vizuri. Katika hadithi anasema an Hakim ibn Muawiya an abihi an nabihi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Hakim mtoto wa Muawiya, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna fil janna bahra al-ma'i, inna fil janna bahra al-ma'i, peponi kuna bahari za maji. Inna fil janna fi dakhil janna laysa fil kharij, hakika peponi kuna bahari za maji, maji yale hayaharibiki, hayana expiry date, hayaharibiki yale. Wa bahra al-asal, na kuna bahari za asali. Asali hiyo ni musaffa, ni asali safi kabisa. Wa bahra al-laban, na kuna bahari za maziwa milki, maziwa tunayokunywa, na haya maziwa lam yataghayyaru ta'muhu, hayabadiliki ladha yake. Wa bahri al-khamr, na vile vile kuna bahari ya pombe, ladhatan lisharibin. Alkohol ya duniani, wanywa pombe wote waangalia akili sura zao, angalia sura zao zilivyo. Anapokunywa pombe sura inakuwaje? Pombe ya peponi katika surati Al-Muhammad, Allah tabaraka wa taala ameieleza akasema, ladhatan lisharibin, kila atakayekunywa atasikia utamu. Na katika surati Al-Mutaffifin akasema Atakayekunywa pombe hiyo, khitamuhu misku, mwisho wa kinywaji kile mdomoni kwako kutatoka harufu ya mafuta ya miski. Ya ibadallah, anasema Mtume sallama, thumma tashaqqaqu thumma tushaqqaqu al-anharu ba'di, baada ya hapo zitatoka chemchem za maji, chemchem za maziwa, vitu vingi. Tena ndugu yangu, nataka nikufahamishe, wewe hujasoma Arabic. Unapoambiwa kwamba mtu atapata, tutapata anharu, ni jamu ya nahar. Wewe utakuwa na anharu, mito mingi, na mimi nitakuwa na anharu, na fulani atakuwa na anharu. Si kwamba utakuwa na mto mmoja, hapana, sio tafsiri yake. Waislamu, la yanju almu'minu illa bilistiqamati, mu'min hawezi kufaulu mpaka awe na msimamo. Anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almustaqim, Allah anapenda watu wenye misimamo ambao hawamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Leo hii kuna watu ambao walikuwa waswali, imeingia Ramadhani wanaswali, baada ya Ramadhani wanaacha. Wewe unamwachia nani? Unamsusia nani? Unafanya ibada, unafanya ibada kwa ajili ya maslahi ya nani? Allah anapenda watu wenye misimamo. Anasema yakulu subhanahu wa ta'ala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam wa liummatihi, Allah tabaraka wa taala alimwambia Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake na umma wake, akasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta, kama kaa vile vile ulivyoelekezwa wewe, kaa vile vile ulivyoelekezwa Muhammad. Wa man taba maka, na wale wafuasi wako. Man taba, wale ambao wanarejea kwa Allah baada ya makosa, ni wale ambao hawamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Fastaqim kama umirta, kaa vile vile ulivyoelekezwa wewe. Allahu akbar. Wala tatghaw, wala msifanye jeuri nyie. Innahu, hakika Allah tabaraka wa taala, bima ta'malun basir, hayo mnayatenda anayaona. Waislamu, ala turiduna ma samitum wa ma aada Allahu lilmu'minin, hivi nyinyi hampendi haya niliyasema mliyosikia na yale aliyoandalia Allah tabaraka wa taala kuandalia waumini, hamyapendi? Waislamu, Allah tabaraka wa taala tuongoze, atudumishe katika ibada. Waislamu, kuacha ibada ni kosa. Alistiqamatu fi ibadati karama. Ukirudi wewe ukajisahihisha, ambaye wewe umeingia Ramadhani, basi endelea na ibada. Allah atakufanyia mambo ambayo wewe mwenyewe utaona kwa macho yako, ima wakati wa kuondoka duniani au kabla hujaondoka duniani. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, nataka nikuzindue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama makafiri watafufuliwa wana ukubwa, ni wanene kama mlima wa Uhud. Allahu akbar. Makafiri siku ya Kiyama watafufuliwa wana ukubwa, ni wanene kama mlima wa Uhud. Liyadhuku adhab Allah, ili waonje adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Aturidu an tadkhula fi nar, unataka kwenda motoni? Mbona nikuzindue tena? Mzee Abu Talib, baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Saidina Ali radhiallahu anhu, alimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma katika sira. Mtume sallallahu